Mambo vipi?
Sasa.
Pole sana kwa majukumu.
Asante.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Shabani.
Yusuf Shabani.
Yeah.
Hii ndio biashara yako kubwa unaitegemea?
Ndio biashara yangu kubwa ambayo naitegemea kwa hapa mjini.
I say.
Mm.
Hili langu au?
Ah, hili la mteja.
Na mimi pia ni mteja pia.
Ah, ukitaka unamenyewa, lakini hili hapa ni zamu ya mtu mwingine kwanza.
I say. Kwa nini lisianzane na mimi?
Ah, hapana, unajua tena kila mteja huwa na masharti yake. Kuna mkini nikikupa hili ambayo mteja ameshasema nimenyee, anaweza akazila akaondoka.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo katika biashara yako?
Ah, changamoto ni nyingi, hususa ni mfano pale ambapo soko linakuwa liko baya, unalaza mayai alafu mayai vile vile ukishayalaza haitajiki tena kurudi sokoni. Kwa hiyo tunakuwa tunapata changamoto kubwa mazingira hayo. Vile vile tena kwenye upande wa bei wametupandishia bei kwa asilimia kubwa mno. Kwa hiyo tunajikuta tunapata kidogo sana.
I say. Na je, kuna vile hapo katika biashara yako kunapita watu wengi sana. Je, mtu akipata akapita alafu akakugusa akaangusha mzigo inakuwaje?
Hiyo waga inatokea, lakini kama ikitokea hivyo unajikuta kwamba unafanyaje? Unamwangalia mtu yule, ukiangalia mwenzangu na mimi, unaona tu sema Mungu atanisaidia, unamwacha anaondoka.
I say.
Ndio ni changamoto hiyo pia.
Lakini una familia pia.
Familia ninayo.
Na biashara hii ndio inakulisha, inakupa kodi.
Biashara hii najaribu kumwomba Mungu vile vile ndio inanipa kodi, ndio inajaribu kunilisha na nikalisha mu mjini. Na iheshimu pia.
Kuna mtu anafanya kazi kubwa na ina pesa nyingi, lakini ukiangalia kipato anachokipata ni pesa nyingi anapata, lakini anashindwa kuimudu kuendesha familia. Lakini pesa yako ni ndogo, alafu unaendesha familia.
Ya kikubwa huwa ni kuangalia bajeti yako kwamba unapata shilingi kadhaa, baada ya hapo unaangalia kama napata shilingi 3,000 nitumie shilingi ngapi ili nibakize ya kumekimeki siku ya matatizo.
Unataka huduma?
Kwa hiyo inakuwa fresh.
Pia tuna wateja wengine huko wanataka huduma.
Aha, karibuni.
Karibuni, karibuni.
Karibuni.
Hamna, msiogope. Karibuni.
Ngoja nimfanyie huyu mteja.
Na mimi nimenyee langu pia.